Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uweze kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, namshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Mwanafunzi wangu, leo nimeamua kushare na nyinyi jinsi gani ya kuhifadhi masomo. Kuna watu sio wazee tu, bali sasa hivi huu ni ugonjwa ulioshamili sana. Watu wanapoteza kumbukumbu kwa kutokana na mawazo ya maisha, kwa kutokana na pesa. Wengi wao tunamfikiria sana Mwenyezi Mungu, tunafikiria kesho yetu, tunafikiria watoto zetu baadaye itakuwaje, watoto wanafikiria maisha yao ya ukubwani, starehe zao zitakuwaje, watasurvive vipi. Na ndio maana tatizo la nguvu za mwili zinapungua. Pia vile vile ukosefu wa ushikaji wa mambo mbalimbali ya usomaji yanapotea, hata uhifadhi wa Qur'ani tukufu ya Mwenyezi Mungu inapotea. Lakini leo Babu Bidabida nimeamua kuja na somo hili kwa kutokana na watu wengi wameshindwa kusurvive na masomo haya. Sasa basi, ukitaka kuhifadhi kila unachokisikia na wala usipate kusahau, basi fanya haya ninayokuelekeza ewe mwanafunzi wangu. Kubwa, usisahau kunifollow Instagram na Facebook, natumia Babu Bidabida. Lakini pia vile vile usisahau unapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, hapa roundabout msikitini. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Najihusisha na uuzaji wa dawa jumla, pia vile vile nauza dawa na rejareja. Naam, sasa basi chukua zafarani. Ukishachukua zafarani kwa Kiingereza inaitwa saffron. Kwa hiyo ukishaichukua ile utachota kidogo ujazo hata wa kifuniko kimoja. Ukishachota au ujazo wa kijiko cha chakula, utachanganya na matone mawili ya miski ya mafuta nyeupe. Utachanganya na matone mawili ya miski ya mafuta nyeupe katika ile mchanganyo wako. Utakoroga vizuri, utashake, utatwist vizuri kabisa. Baada ya hapo utatafuta kitu cha kuandikia. Utachonga hata mti wa aina yoyote mzuri, usiwe mchungu. Aidha utumie mti wa mkomamanga, aidha utumie mti wa mrehani, aidha mti wa muharaka, mti wowote ule, ukivumbasi, mti wowote mzuri, ila usitumie mti wa mwarobaini. Kwa hiyo baada ya hapo utachonga vizuri kabisa mbele mithili ya peni au penseli, ndio utachovya katika wino wako ule wa zafarani. Baada ya hapo utachukua karatasi nyeupe, plain paper, utachora Surat Kafirun. Kwa hiyo utaandika Surat Kafirun ukianza na Bismillahir Rahmanir Rahim. Ile aya ama hiyo sura utaianza aya ya kwanza mpaka aya ya mwisho. Sawa sawa, sijui tumeelewana. Kwa hiyo hiyo sura ina aya 6, ni ipo katika juzuu ya 30. Sawa sawa, Kwa hiyo utaiandika hiyo yote kwa ukamilifu bila ya kupunguza chochote vile. Baada ya hapo sasa, ukishailoweka katika hayo maji kwenye chombo kisafi, maandishi hayo yatajifuta kwa muda wa lisali moja. Baada ya hapo maji hayo safi utakuwa unakunywa kwa muda wa siku 3. Utakunywa kutwa mara 2 aidha mara 3 kwa muda wa siku 3, pia vile vile na kujimwagia kichwani mwako. Sawa sawa, Kwa hiyo ukifanya hivi kwa muda wa siku 3 aidha 5 aidha 7, lakini mimi napendelea siku 5, lakini ugonjwa haufanani. Kuna mwingine anaweza akatumia dozi fulani ndani ya siku kadhaa tu akapona, mwingine mpaka arudie. Kwa hiyo napendekeza utumie siku 7 maximum katika masuala ya tiba haya ili uwe bora zaidi. Kwa hiyo ukishatumia hapo, kwa hakika tatizo la kupoteza kumbukumbu utalisikia kwa jirani. Amini wallahi wabillahi watallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu masomo ninayoyatoa huwa tunayafanyia majaribio na ndiyo tunakupa wewe mwanafunzi ili uweze kupata kitu kilichokuwa bora. Somo hili nililolitoa leo ni somo ambalo wengi wanahangaika nalo. Kwa hiyo leo nimekupa tiba yake na ndo tiba mujarabu.
Kama wewe Muislamu andika, kama Mkristo mtafute Muislamu unayemfahamu, utampa hata swadaka, atakuandikia kwa uzuri, atakurowekea kwa uzuri. Baada ya hapo kazi yako wewe ni kutumia. Anatumia dini yoyote, iza Muislamu iza Mkristo. Ukiwa unatumia kombe hili, basi hakikisha na maswala mengine utaachana nayo kwanza. Wanawake utaachana nao katika masuala ya seksi. Kama we ni mwanamke utaachana na wanaume katika masuala ya kujigijigi kama usemi wa vijana wa leo. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.